Nyerere asingestaafu tusingejua uwezo wa Mwinyi, kwa sababu angeendelea kubaki pale. Mwinyi asingestaafu tusingejua kwamba kuna mtu anaitwa Mkapa ana uwezo, maana angeendelea kubaki. Mkapa asingestaafu asingekuja Kikwete. Kadhalika Kikwete asingemaliza muda wake, asingekuja Magufuli. Na hawa kutoka Mwinyi mpaka Kikwete wamestaafu kwa masharti ya kikatiba. Katiba inasema ukihudumu miaka 5 ya kwanza unaruhusiwa kuhudumu miaka 5 ya pili. Baada ya hapo uruhusiwi kugombea. Sasa Zitto Kabwe, Mbowe, Maalim Seif na wengine hawataki, kwamba wanataka ukiwa kiongozi wa ACT Wazalendo ni mpaka unakufa. Ukiwa mwenyekiti wa Chadema ni mpaka mzee Mtei aseme sasa imetosha, ondoka. Sheria hii inayopendekezwa inasema ukiwa kiongozi wa chama lazima ukutane na term limit. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mengi. Sasa lingine ambalo nafikiri Watanzania wanapaswa kulijua na linawahusu, kelele za wanasiasa. Wanasiasa wanalalamika, wanasema msajili wa vyama amepewa mamlaka makubwa. Kwa nini amepewa mamlaka ya kufuta chama? Mimi pamoja na kumlaumu msajili wa vyama vya siasa kwa kulegeza sheria iliyokuwepo mpaka sasa hivi ya vyama vya siasa, lakini nataka ni share na Watanzania mjue kwamba kwa sheria sasa hivi ya vyama vya siasa ina adhabu moja tu. Adhabu hii kwamba mtu au chama cha siasa kilichovunja sheria adhabu yake ni moja, ni kufutwa. Only that. Only one. Manake nini? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya CAG iliyokuwepo sasa hivi, inayotamba sasa hivi, imevitaja vyama vikuu viwili, chama cha Chadema na chama cha ACT. Imevitaja kukiuka sheria kwa kutopeleka mahesabu yake. Adhabu ambao walipaswa kupata Chadema na ACT mpaka sasa hivi ni pamoja na kufutwa, kwamba hawana adhabu nyingine, kwamba hawa wamevunja sheria wanatakiwa wafutwe, ndio adhabu yao kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi imetungwa sheria ama inapendekezwa sheria inayosema chama cha siasa kikiwa na matatizo ya usimamizi wa fedha ama kikapata hati yenye mashaka ama hati chafu, msajili anaweza akafanya adhabu A, B, C, D. Imetungwa sheria inayosema Habibu Mchange akikosewa kwenye chama chake ana haki ya kukata rufaa kwenda kwenye mamlaka fulani. Sasa hivi mimi kwa mfano nilifukuzwa Chadema. Sasa hivi ukienda kumshtaki mwenyekiti wa chama chako cha siasa ama Chadema ama ACT ama CUF mahakamani, maana wewe sio mwanachama tena wa kile chama. Sasa kuna hiyo vitu hivyo tunaita controversial. Sasa mimi kama mwanademokrasia ambaye nimeshiriki kujenga demokrasia, nafikiri tuna haja ya kuwaambia Watanzania. Kwanza mimi kwa sababu si mbunge, ninaweza kukutana na media, naunga mkono sheria, mabadiliko ya sheria, mswada naunga mkono. Ameelekezwa msajili wa vyama vya siasa kwenye sheria kwamba utawapa ruzuku hawa watu kwa sheria sasa hivi. Hajaelekezwa namna ya kudhibiti ile ruzuku. Sheria iliyokuwepo sasa hivi. Inatungwa sheria, inapendekezwa sheria ambayo inatoa ruzuku kwa vyama vya siasa na inaelekeza namna ya kusimamia zile ruzuku, kwamba mtu fulani akitumia vibaya fedha afanye A, B, C, D. Jamaa wanakataa.